Ndugu zangu katika imani, inna siyama akthara shaabana sunnatun thabitatun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya jambo la kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban ni miongoni mwa mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu, anasema mama huyu, lam yakun Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi shahri min as-sanati akthara siyaman minhu fi Sha'ban, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi kutokamana na mwaka wa Kiislamu alikuwa akifunga zaidi kuliko mwezi wa Ramadhan kama mwezi huu wa Shaaban. Ukitoa mwezi wa Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga zaidi kuliko miezi mingine ndani ya mwezi huu ambao ni wa Shaaban. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 2179. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yasumu hata naqula ma yuftiru, alikuwa akifunga mpaka tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbona hali? Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba alikuwa akifunga mpaka inafikia mahala kwamba hafungui. Tunajiuliza, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungui, mbona hali? Wayuftiru hata naqula, na vile vile anafungua au anakula, anaacha kufunga mpaka inafikia mahala tunasema ma yasumu, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungi? Wama raaitu rasulallahi fi shahri akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala sijawahi kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga zaidi kinyume na mwezi wa Ramadhan kama unapoingia mwezi huu wa Sha'ban. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye ambaye anatupa muongozo na anatufundisha ya kwamba huu mwezi wa Shaaban unapokuwa umeingia, kila Muislamu ambaye mwenye kupenda kheri, kila Muislamu ambaye anataka ujra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ataweza, anatakiwa awe atafunga huu mwezi wa Shaaban. Rawahu An-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai, utaipata kwa nambari 2350. Wal-Bukhari ameipokea hadithi hii kwa nambari 1969.